And action.
Kwa hiyo nyinyi haswa mmeazimia mnataka kufanya kitu gani?
Ikiwa na polisi imepelekana. Action. Twende usijali. Action.
Ikiwa mpaka polisi imepelekana.
Sio tumepelekana, mimi ndo nimempeleka huyu. Sasa hebu muulizeni pale polisi tulioazimie ametimiza hata robo?
Bwana Hamadi, hujazungumza kitu chochote hapa.
Mzee wangu, mimi ambacho nilichokuwa nataka nimuombe mzee wangu Mmali anipatie muda tena walau japo miezi mitatu tu, mimi nitakuwa nimeshamlipa deni lake.
Miezi mitatu tena? Wazee wa baraza niwaambieni tu, huyu bwana huyu
Mbe.
miezi mitatu tena,
Sina za
miezi mitatu tena.
Hili deni lina mwaka, muulizeni ametimiza hata robo ya makubaliano.
lina mwaka zaidi ya mwaka.
Twende stand by, twende mali. Action.
Wazee wa baraza niwaambieni tu, hili deni limetimiza zaidi ya mwaka sasa.
Mzee wangu, mimi sio kwamba nina nia ya kukudhulumu, sina nia hiyo kabisa, kwa sababu mpaka tumefika hapa kwa hawa wazee wa baraza, mimi nina dhamira njema tu ya kuweza kukulipa pesa yako, kwa sababu hata ukitizama mazingira ambayo mimi nimeibiwa bajaji ni mazingira fulani yasiyoeleweka, ni kama mazingara tu. Sikupenda pia mimi kuibiwa hiyo bajaji.
Muongo bwana wewe, huna lolote, anajifanya muhuni tu. Sasa niwaambie, wewe unaongea nini mbele ya wazee kama hao? Hakuna mtu asijua ile bajaji. Wewe umefanya michoro yako, unajifanya umeibiwa, lakini hujaibiwa. Sasa unataka Kiswahili Swahili tu.
Bwana Hamad, iko mpoa miezi mwaka mzima. Sasa hivi unaomba miezi mitatu. Hivi kweli unaweza kailipa hiyo bajaji ndani ya miezi mitatu?
Mzee wangu, mimi nitapambana tu, ndani ya miezi mitatu nitakuwa tayari nimeshamlipa pesa.
Kwa kazi ipi unayoifanya? Huna kazi yote ya maana mwanangu. Eh?
Sawa. So umesema miezi mitatu. Sasa ole wako, ile pesa kama haijapatikana ndani ya miezi mitatu, ujue kile kibanda chenu unakwenda kuuza. Utajua pa kuwapeleka dada zako.
Sasa mzee mwenzangu, unanyanyuka na kwenda hapo wakati baraza lijaisha hapo. Eh? Na wewe baraza ndio uliitisha. Leo hii unaondoka unatuacha sisi. Maana yake ni
Mimi nishamaliza.
umemalizaje? Vipi?
Naona sasa wazee wangu, kila mimi ninapotafuta njia njema na suluhu kwa ajili ya kulimaliza hili swala, mzee wangu huwa anageuka mbogo na hakuna sehemu ambayo tulishawahi kufikia mwafaka.